Yes, karibu kwenye chaneli yetu mpenzi mtazamaji. Ni matokeo ya kidato cha nne ya mwaka wa 2024 ambayo tayari yamekwisha kutangazwa na Baraza la Mitihani ya Tanzania leo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. Sasa kama bado mpaka dakika hii hujafanikiwa kuweza kutazama matokeo hayo moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi, nimekuwekea link kwenye hii video unaitazama saa hizi. Kwenye hii video unaitazama saa hizi nimeweka link ambayo itakusaidia kuweza kutazama matokeo hayo. Bofya kwenye sehemu ya comment ya hii video. Chini ya hii video unaitazama saa hizi kuna sehemu ya comment, bofya hapo, na kwenye comment ya kwanza kabisa ni linki ambayo nimekuwekea, inamaanisha blue, utaibofya. Ukishaibofya itakuleta kwenye hizi shule unazoziona saa hizi. Hizi ni shule nyingi, hutakiwi kuangalia shule moja moja ukishafika hapa. Hata ukiingia kwenye tovuti ya NECTA, ukifika kwenye hizi shule usiangalie shule moja moja. Kuna namna ambayo ni nyepesi na ni rahisi inayokusaidia kuweza kuitafuta shule yako kwa haraka zaidi. Utatakiwa kuja upande wa juu kwenye hizi herufi, utakutana na herufi kuanzia A mpaka Z. Hizi zimewekwa ili kukusaidia kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi. Kwa hiyo utakuja kwenye herufi ya kwanza ya jina la shule yako. Shule yako inaitwaje? Herufi ya kwanza hiyo jina la shule, utakuja kubofya sasa hiyo herufi ya kwanza. Kwa mfano, kama tuseme kwamba labda shule yako inaanza na kama shule yako inaanza na herufi T, tuseme labda ni Temeke Sekondari, utakuja kwenye herufi T. Hivyo hivyo na shule yako utakuja kubofya herufi ya kwanza ya jina la shule kwenye hizi alphabet ambazo zimewekwa hapa juu. Ukishabofya herufi ya kwanza ya jina la shule, zitabaki shule tu zile ambazo zinaanza na hiyo herufi ambayo utakuwa umeibofya. Hiyo inakusaidia kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi. Zitakuwa ni shule chache. Yes, zitakuwa ni shule chache ambayo itakusaidia wewe kuweza kuipata kwa haraka zaidi. Utaibofya kama ukishaiona, na ukishaibofya moja kwa moja utakuja kuangalia matokeo kwenye hiyo shule ambayo utakuwa umeichagua. Na hiyo ndo namna ambayo ni nyepesi na ni rahisi. Utaona hapo kuna division 1 ngapi, kuna division 2 ngapi, 3, 4, 0, lakini upande wa chini utakutana na shule zenyewe, utakutana na matokeo ya mwanafunzi moja moja. Kwa hiyo ndo jinsi au namna nyepesi ya kuweza kukusaidia kuweza kutazama matokeo ya kidato cha nne ya mwaka wa 2024. Usisahau kusubscribe channel yetu, hakikisha una like, hakikisha pia una share hii video.